Jumatano ya tarehe 9 mwezi wa 5 2018, Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi imezindua rasmi sera ya diaspora ya Zanzibar yenye lengo la kujenga mazingira yatakayowezesha wanadiaspora kushiriki na kufanya waweze kutoa mchango wao kwa maendeleo ya Zanzibar.
Hii ndio sera yetu ya Zanzibar. Kwa lugha zote mbili, naona upande huu umeandikwa Kiswahili, upande huu umeandikwa Kiingereza.
Akihutubia katika hafla maalum ya uzinduzi wa sera hiyo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Issa Haji Ussi Gavu amesema kuwepo kwa sera hiyo hivi sasa kutaiwezesha serikali kuchukua hatua mbalimbali za kisekta ambazo zitaelezea na kutoa mwelekeo kuhusiana na masuala muhimu ya diaspora na maendeleo ya Zanzibar.
Madhumuni yetu makubwa ni kwamba tumepanga siku ya leo tufanye uzinduzi wa sera ya diaspora ikiwa ni sehemu ya kuonesha commitment ya serikali katika kutekeleza maazimio yanayotokana na makongamano ya diaspora ambayo tumekuwa tukifanya.
Amefahamisha kuwa kufuatia uzinduzi huo, serikali hivi sasa itakuwa na fursa nzuri ya kuwashajihisha wanadiaspora wote kushiriki katika maendeleo ya kijamii na kiuchumi, sambamba na kuainisha fursa na wajibu wa wanadiaspora wa Zanzibar popote walipo.
Tunaamini mchango wa diaspora ni mkubwa katika kushajiisha maendeleo na uhuishaji wa jamii pamoja na huduma kwa wananchi wetu.
Katika utekelezaji wa sera hiyo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaijengea uwezo idara inayoshughulikia masuala ya diaspora kwa kuipatia wataalamu, nyenzo za kutekeleza majukumu yake, pamoja na kuifanya kuwa kituo muhimu cha kupata taarifa zinazohusiana na masuala ya diaspora. Waziri Gavu amesema kuzinduliwa kwa sera hiyo kutaiwezesha serikali kusimamia kikamilifu taarifa zinazohusiana na masuala ya diaspora na kuwashirikisha rasmi wanadiaspora kwa lengo la kurahisisha kujenga imani na kuimarisha mashirikiano kati yao na serikali.
Hii itakuwa ni chachu ya kuimarisha utendaji kazi wa idara, lakini pia kuhuisha mahusiano yetu baina ya serikali na wenzetu wa diaspora.
Sambamba na hatua hiyo, serikali itawatumia wanadiaspora katika jitihada za uwekezaji vitega uchumi pamoja na kuimarisha sekta ya utalii ambayo imekuwa ikitoa mchango mkubwa katika kuchangia pato la taifa. Akimkaribisha Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Katibu Mkuu wa Wizara hiyo Salum Maulid Salum amesema kuzinduliwa kwa sera hiyo ni matunda ya jitihada za muda mrefu za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kujenga mafahamiano mazuri kati ya serikali na wanadiaspora.
Sera ya diaspora. Hii ni moja katika mikakati yetu au maazimio yetu ambayo tuliyaweka.
Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.